Alhamdulillahi wahdahu sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwezi mtukufu wa Ramadhani una maandalizi na watu washazoea mambo yao, mambo yao washayazoea, basi mpaka ndani ya Ramadhani wanayo. Ndo hapo sasa hatari. Wengine tena kwa kumhofu Mwenyezi Mungu ndo anamwambia mwenzie, ukapumzike, ikisha Ramadhani tuonane. Wewe Mungu umwogope. Hawa ndo watu tunataka kuja kuongea nao kesho insha Allah. Wengine ndo wanauza. Nyie hamjui wanauza nini? Nauza. Mimi nilikuwa najua kule Uarabuni kote kuko salama, Arabuni nzima nilikuwa najua iko salama, lakini si kweli. Sehemu iliyokuwa salama ni mbili, yani Maka pale alipozaliwa Mtume na Madina pale alipozikwa Mtume, ndo salama, ndo hawauzi. Lakini sehemu nyingine zote wanauza. Mimi nimefika pale Omani, sikujua kama pale napo mzigo unauzwa, sikujua. Yupo mtu mmoja anaitwa Bwana Said bin Nasr Al-Jahdami. Huyu bwana yeye ni katika watemi wa Kariakoo miaka hiyo ya nyuma, miaka mingi, kuanzia miaka 70, Bwana Said bin Nasr Al-Jahdami, lakini karudi kwao, yuko kule Uarabuni. Basi akanambia, bwana, hapa wanauza jamaa. Nikamwambia si kweli bwana. Akasema kweli, kama unabisha ngoja mimi nitakupitia nikupeleke sehemu moja tukaone. Kanichukua na gari yake tukaenda kwenye hoteli moja kubwa sana. Basi tumekaa pembeni hivi, naona kweli wanauza, na wengine kutoka hapa hapa nyumbani wanaongea Kiswahili. Nikaambia nirudishe kule bwana, hii aibu hii. Watu wa Tanzania yani, aibu gani wallahi! Unauza nini bwana wewe? Hayo ndo yanayoharibu dini, yani uzinifu. Uzinifu ndo unaharibu dini. Tutakuja kuongea mengi, lakini uzinifu ndo unaharibu dini kama Mtume alivyosema, man zana au shariba al-khamr, mtu yeyote atakayezini au kunywa ulevi. Manake wengine ndo wanavunja jungu hivyo, mjue kuvunja jungu manake ni kuzini na kulewa. Man zana au shariba al-khamr, mwenye kuzini au kunywa ulevi, saqahu Allahu bin nahri al-huti yawma al-qiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamnywisha kinywaji kinatoka katika mto unaitwa Hut. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa ma bin nahri al-huti ya Rasulullah, kinywaji gani kilichomo katika mto wa Huti, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema hiya dam, kinywaji hicho si kingine bali ni damu, allati, damu ambayo takhruju min furuji nisai zaniyat, damu yenyewe inatoka kwenye tupu za wanawake wazinifu. Ile harufu yake tu ukisikia siku 40 huna kauli, umezimia. Basi walevi na wazinifu ndo watakuwa wanagugumiza hiyo, na wanga kama mpo. Assalamu alaikum warahmatullah. Anna Muhammada Rasulullah,
Anna Muhammada Rasulullah.
nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
kutamka kwa ulimi ya kwamba Hapana anayestahiki
ya kwamba Hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na hakika ya Muhammadi
Ni hakika ya Muhammadi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa anna Isa ruhullah
Kwa ana Isa ruhullah wa kalimatuhu alikaha ile almaria,
wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na kwamba Isa
na kwamba Isa au Yesu
au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
si Mungu wala si mwana wa Mungu,
ila ni roho wa Mwenyezi Mungu.
ila ni roho wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Sasa Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na ulikuwa unaitwa nani?
Eric.
Eric. Eric nani?
Felicia.
Kwa hiyo sasa hivi una ushaingia katika Uislamu, yaani ushakuwa Muislamu.
Ndio.
Uislamu ni kutamka hivyo tu, tayari ushakuwa Muislamu. Jina jipya unataka jina gani au unalo wewe mwenyewe tayari?
Ramadhani.
Anataka jina Ramadhani. Takbir! Kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina ila sawa'i sirat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.